Alimwambia kufurahisha moyo. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi zote ni manabii. Kwa njia ya ubatizo wetu tunafanywa kuwa manabii. Basi tukiingia katika masomo yetu ya leo, yanatujulisha jinsi tuliyofanywa manabii. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu tunaona Mose anasaidiwa na Mungu. Maandiko yanatuambia Bwana alishuka ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri. Mose alisaidiwa na Mungu na kwa kumpatia Musa wasaidizi wale 70, kwa sababu Mose alikuwa na shida kubwa kwa sababu ya jumuiya ile wa Waisraeli walikuwa na malalamiko, hawapati chakula cha kutosha yenye bora, walikuwa na shida nyingi, malalamiko mengi. Kwa hiyo Musa alipomwomba Mungu, Mungu naye akaamua namna ya kumsaidia Mose katika shida hiyo, asaidie wana wa Israeli katika mahitaji yao. Ndiyo maana Mungu anachukua roho iliyokuwa juu ya Mose na kuwapatia wale wazee 70. Kumbe Mungu ni mwenye anafahamu namna ya kusaidia watu wake. Angepatia watu wake, watu wale 70 roho yake Mungu mwenyewe, bali alichukua roho wa Mose ili roho ile ile ya Mose ifanye kazi, sio kazi nyingine tofauti. Anayowasa Mose ndio wao wazee pia wafanye. Kumbe ilikuwa jambo la busara Mungu aliyofanya. Kumbe katika huduma hiyo wale wazee kuna wawili hawaonekani katika kazi hiyo kuwapewa roho wa Mose. Walikuwa moja ni aitwa Eldadi na jina la pili aitwa Medadi. Wao nao wakaanza kutabiri katika kampeni ile wa wana wa Israeli. Yoshua akamwendea Mose akamwambia, haukuwepo katika huduma hiyo, katika kuwekwa kwenye ile roho wako, lakini wanaanza kutabiri. Kwa nini wakataze? Lakini Mose alikuwa mtu wa busara, akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa sababu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Mungu wangekuwa manabii na kama Bwana angewaitia roho yake. Kumbe Mungu Musa anakuwa moyo wa ukarimu, moyo wa huduma. Ndio maana anawamwambia Yoshua asiwazuie. Ingekuwa bora wana wa Israeli wote wangekuwa manabii. Na katika Injili pia tunaona neno la Yohane akamwambia Yesu, kuna bwana mmoja anamtoa pepo kwa jina lako ambaye hatufuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hatufuatani nasi. Lakini tunaona upande wa Yesu jinsi anamwambia Yohane, msimkataze kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kumbe katika huduma ya Mungu unabii unayofanyika, sisi zote ni manabii kwa njia ya ubatizo wetu. Tunapobatizwa, tunapopakwa ile mafuta ile Krisma, padri anasema kuhani, nabii na mfalme. Kumbe kazi ya unabii kila Mkristo tunajaliwa, tunapewa.
ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hiyo wapendwa, katika huduma yote katika kanisani tunaona unabii inafanyika, mapadri, watawa, makatekista na kila Mkristo amepewa kazi hiyo unabii. Na katika somo la pili pia na waraka wa Yakobo kwa watu wote, anawaambia watu wake, mali zote, utajiri wote isipowasaidia maskini ni ubatili, inaoza tu, hakuna maana. Ndiyo maana Yakobo anawaambia Wakristo wake, mambo hayo yote watajiri wasipotumia vizuri ni ubatili, yanaoza kwa bure. Kumbe inapolenga maskini inamtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya huduma tunazotoa. Kwa hiyo pendwa, katika masomo hayo yote mawili tunaona Mungu anatujalia roho wa huduma, roho wa utabiri, roho wa manabii. Katika masomo hayo yote Bwana wetu Yesu Kristo na katika Injili anatuambia mwili wetu, mikono, miguu, macho, hayo yote yasipotusaidia tuyaondoe, tuyakate, tuyang'oe, tuyatupe. Tusipotuingiza katika utawala wa Mungu, tusije tunaingia katika jehanamu ambapo ni adhabu tu, mateso makali. Kwa hiyo pendwa, katika masomo yetu ya leo tunajifunza mambo mawili. Ya kwanza, kuwa na hekima ya imani, kujua imani yetu na ile maadili mema katika maisha yetu ya Kristo kulingana na muda wetu. Utabiri, yani unabii ufanyike kwa njia ya kazi zetu, kwa njia imani yetu kwanza na maadili mema, na kuangalia pia katika mazingira yetu jinsi tunayoishi maisha yetu ya Kristo, imani thabiti na maadili mema. Wakati mwingine watoto wetu tunaona wanalegea, hawaendani na mafundisho ya Mungu, hawaendani na mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo wapendwa, unabii wetu inapaswa kufanya kazi kwa kupatia watu imani thabiti na kuishi maisha matakatifu, maadili mema. Ndio maana katika mafundisho yetu ya kanisa na katika nchi yetu Tanzania pia kuangalia watoto wetu wasiharibike, wawe watoto bora wakiwa na imani thabiti na maadili mema, wasiondoe, wasitoke katika mazingira yale mabaya, uchafu wa kiroho na kimwili. Na sehemu ya pili, unabii ni inafanyika katika maisha yetu binafsi, katika mazingira yetu tunakotoka, katika familia zetu, kati ya marafiki na sehemu tunazofanya kazi. Kumbe unabii unapaswa kufanywa kila wakati. Jumapili tunapoamka, tuamke mapema tuje kusali rozari takatifu na kuendelea na ibada takatifu ya misa. Wakati mwingine kweli, wapendwa, tunachoka, tunaamka vibaya, tunachelewa katika huduma ya Mungu, yaani katika ibada takatifu ya kanisa. Hayo yote sio nzuri. Kila mtu ana wajibu wake, padri ana wajibu wake. Padri aandae vizuri usiku nzima au kadiri ya jinsi anayopewa na Mungu ile hotuba yake, na makatekisa wawe na tayari wanajiandaa kila wakati altare ya Bwana na mazingira yake. Na viongozi wa kanisa pia tuna wajibu wetu. Kila Mkristo, kila kiongozi ana wajibu wake. Kumbe unabii unafanyika kwanza ya binafsi, inaenda kwa marafiki na mafamilia na sehemu tunazofanya kazi. Kumbe katika masomo yetu ya leo tunajifunza mambo mawili: kuwa na imani bora, maadili mema, na kwa nabii katika maisha yetu ya binafsi, katika familia zetu, kati ya marafiki na sehemu tunazofanya kazi. Basi pamoja na maandiko haya matakatifu, tunapoadhimisha sikukuu ya kigango chetu, Mwenye Heri Vincenza Maria Poloni, tunajifunza mambo mengi katika Maisha yake huyu msimamizi wa kigango chetu, mama ambaye alikuwa mtoto mzuri katika familia, alikuwa mtoto wa sala, alikuwa na ibada kwa mama yetu Bikira Maria Huzuni, akiwa na sali Rozari Takatifu, na alikuwa na moyo wa kwa ajili ya ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Basi muda ulipofika, alianza utume wake pamoja na huduma katika nchi yake, sehemu ile Verona, sehemu ya Italia. Alipoona watu wanateseka, alikuwa na moyo wa huduma. Ilipotokea kolera au le ugonjwa le kipindupindu, alijitolea maisha yake hata bila kuangalia atapata mambo mengine, matatizo, afya mbaya. Alitoka akawahudumia watu wake. Ndiyo maana Mungu naye akamkaribisha katika huduma ya kanisa, akawa sista, na pamoja na asista wengine wenzake wakaanzisha shirika pamoja na huduma kwa njia mapadri wengine waliomsaidia katika utawa wake. Basi wapendwa, mama huyu mtakatifu mwenye heri huyu alitoa maisha yake kwa ajili ya wengine, na katika shida nyingi katika mazingira yake alikuwa tayari kuwasaidia watu wake. Basi sio kwa huduma ya kimwili tu, alikuwa anasaidia kiroho, yani kuwapatia mafundisho ya kanisa Katoliki. Ndiyo maana mama kanisa anamtambua ni mwenye heri. Mwezi wa 4 tarehe 28 mwaka 2006 kanisa lilimtangaza ni mwenye heri kwa njia ya muujiza iliyopatikana kwa njia ya sala. Inaonekana kama mwezi wa 12 tarehe 17 kuna muujiza ilifanyika kwa njia maombezi yake. Kuna healing, yani kuna uponyaji ilitokea katika maisha ya mtu, ndio maana alitangazwa ni mwenye heri. Basi wapendwa, wana kigango cha mwenye heri Vincenza Maria Poloni, Mungu ajalie neema na baraka. Alikuwa mtu wa roho, mtu wa moyo kwa ajili ya mama kanisa. Ndio maana Mungu anaendelea kumsikiliza sauti yake na maombi yake ili wanadamu tupate huduma ya Mungu. Basi leo pia mama kanisa anatualika kuadhimisha sikukuu ya malaika wakuu Gabriel, Mikaeli na Rafaeli tunaofahamu katika maandiko matakatifu, yani katika desturi yetu jinsi walikuwa huduma wa Mungu. Rafaeli tunafahamu alileta ujumbe wa Mungu. Gabriel alileta ujumbe wa Mungu kwa mama yetu Bikira Maria. Na Rafaeli tunafahamu alikuwa analeta huduma ya kimwili, uponyaji. Alikuwa anamsindikiza Tobia katika kutafuta dawa kwa ajili ya baba yake. Na Mikaeli ni malaika mlinzi, ni hodari, alikuwa alimwangusha shetani katika jehanamu. Kumbe hao wote malaika wakuu wanatusaidia pamoja na kumhudumia Mungu mbinguni. Alikuwa anatuletea huduma ya Mungu kwa sisi wanadamu. Basi wapendwa, leo Dominika ya 26 tunapoadhimisha hayo yote mambo matakatifu, tumeendelee kumkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yetu ili sisi tuwe watu bora, imani bora, yenye maadili mema. Mungu atuongoze katika njia yake takatifu kwa njia ya maombezi ya watakatifu wote wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.